Irani sasa hivi ndio imesimama kiimani kwa sababu ndio linaonekana kwamba hata sheria za Kiislamu kidogo zinafanya kazi. Kuna imani, kuna Afghanistani kidogo wanaonekana kwa hata Uislamu wao uko vizuri kidogo. Acha na watu wanaotukana Mashia, Mashia wamegawanyika hawa. Sio kila Shia ni kafiri, hapana. Kuna Mashia ambao wako vizuri kabisa katika imani yao, na ndio watu ambao Mashia kidogo wanapenda kuthamini dini kuliko Waarabu wale wa Saudi Arabia. Kwa hiyo Irani wako vizuri, na watu wanatakiwa kama wanaangalia mapigano haya kidini, basi wanatakiwa waitazame Irani, kwa sababu kwanza mapigano hayo sio Wakristo na Waislamu. Wamarekani hawataki Ukristo wala Waislamu, Waisraeli hawataki Ukristo wala Waislamu. Haya ni mapambano ya watu kugombania superpower.
Unadhani kwa nini watu wanaingiza kwenye udini hivi?
Wanaingiza udini kwa sababu wanahisi Marekani hapendi Uislamu na anampiga Muirani, lakini kiukweli kwamba Marekani hapendi dini yoyote, yeye anachotaka ni superpower zake za maisha, na Muisraeli hapendi chochote zaidi wao kutaka kupingana na sheria za Mungu. Unajua Waisraeli waliposikia Masihi Dajjal anakuja tayari washatoa tamko, akija Masihi Dajjal watampeleka huko huko Maka. Ni watu ambao akili zao zipo nane sana. Kwa hiyo ni watu ambao wamekuja kupingana na ile mifumo ya sheria ya Mungu. Kwa hiyo Marekani anachokihitaji nchi yote itakayokuja katika mifumo ya sheria ya Mungu, kwa sababu sheria ya Mungu inakuwa na uadilifu. Sheria ya Mungu haiongopi, inakuwaga na uadilifu. Kwa hiyo ukifata sheria za Mungu utaishi katika uadilifu, haki na ukweli. Sasa Marekani haitaki kuona iko kitu kwamba duniani kuna watu wanafata sheria nyingine isipokuwa sheria zao wanazozitaka wao mabwana wakubwa. Na ndio maana sasa nataka kumpiga Muirani na kuweka rais anayemtaka yeye, atakayetii maigizo anayotaka wao mabwana wakubwa. Marekani anaogopa sana lisitokee taifa likawa super power. Kwa hiyo atafanya chochote anachoweza kuliharibu. Lakini niwaambie watu, vita vitaisha, Israeli itaendelea na Irani itaendelea, kwa sababu katika miji hiyo kuna vitu vitatokea. Masihi Dajjal lazima atokee Khurasani pale Irani, lazima atokee pale Syria, lazima atokee Dameski pale, atokee Nabii Isa minara mweupe kushuka.